Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba yangu mwema, asante Yesu Kristo. Umenipa asubuhi nzuri, asubuhi yenye neema, asubuhi yenye baraka, asubuhi yenye utukufu. Ramando roko shandara rikadaramako ribashata resekere karanda ramando rokoria masika renderekerebosataraba rosha kababa korimasanda karamakoria masikate. Baba, tunakutukuza asubuhi ya leo, tunakuinua asubuhi ya leo. Asante kwa upendo, asante kwa kututhamini, asante kwa kutupa kibali. Wewe ni Mungu wa pekee, unastahili kuinuliwa na kutukuzwa. Asante asubuhi Bwana, umetupa tena ufunuo wenye neema kubwa Bwana. Tumeona nguvu zako na utukufu wako, tumeona heshima yako, tumeona wingi wa fadhili zako, tumeona mkono wako, tumeona nguvu zako. Pokea sifa na utukufu, Simba wa kabila la Yuda. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, unastahili kutukuzwa na kuinuliwa. Asubuhi ya leo macho yetu yanakuinua, masikio yetu yamesikia sauti yako. Ni wewe Bwana unastahili, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Oh my Jesus, my glory. Mungu akubariki asubuhi ya leo. Oh, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa kuniamsha salama, mwambie Bwana asante kwa kunipa nguvu, mwambie Bwana asante kwa kunitia nguvu, mwambie asante kwa kunisimamisha. Ninaona neema ya Mungu ikitenda kazi. Inawezekana unapita kwenye changamoto, share na pamoja na mimi kwenye namba ya WhatsApp tuweze kusimama na kuomba pamoja na wewe. Inawezekana umepita kwenye kilio, inawezekana umepita kwenye mateso na unatamani kuona msaada wa Mungu ukidhihirika katika maisha yako. Na saa hii naomba nguvu za Mungu zikatende kazi, naomba nguvu za Mungu zikadhihirike ili Bwana akatukuze na Bwana akainuliwe. Ramando rokoshata ramako ribaseke rabakoshanda ramako riabasika. Oh, kuna nguvu, kuna nguvu ya Mungu inafanya kazi, nguvu ya Mungu inafanya kazi kukunyanyua na kukutoa hapo. Unaweza kusimama asubuhi ya leo kamwambia Baba, ninasimama na dhabihu hii, ninasimama na sadaka hii. Kuna mahali Mungu anatamani akutoe, kuna mahali Mungu anatamani akuvushe, kuna mahali Mungu anatamani akupeleke kwenye viwango vikubwa. Hauwezi kwenda kwenye viwango hivyo mpaka Mungu mpaka uachilie sadaka maalum ya kukutoa hapo, na utashangaa kuna mkono wa Mungu unaenda kutenda kazi. Tumia namba hii ya Vodacom ya 0756 934 903. Wakati unaomba maombi haya, kuna nguvu ya Mungu itatenda kazi. Oh my Jesus, my glory. Nimesikia asubuhi Mungu akiniambia ya kwamba asubuhi kuna ufagio. Haya ni maombi ya kinabii Bwana amenipa asubuhi ya leo. Mara nyingi unapoamka asubuhi, na hakuna ambaye anaamka asubuhi bila kufagia nyumba yake. Na kila anayeamka asubuhi lazima kwanza afagie nyumba au afagie chumba chake. Maana yake kwenye nyumba kuna uchafu au kuna uchafu umewekwa, na uchafu lazima tufagie kila siku asubuhi. Na hapa kuna siri kwa nini tufagie. Kufagia ni kutengeneza nyumba ikawa safi, kutengeneza nyumba ikawa kwenye hali nzuri. Naamini kabisa maombi haya yatakusaidia ya ufagio wa asubuhi. Hii ni neema mpya ambayo Baba amenipatia. Naomba usikie ufunuo huu, na asubuhi ya leo utakusaidia kufagia kila aina ya nguvu za giza. Kumbuka, majira ya usiku shetani huwa anapanda mapando. Majira ya usiku shetani huwa anashambulia miji. Majira ya usiku kuna vitu vingi huwa vinafanyika. Kwa hiyo unapofagia kuna nguvu tu utaziondoa. Lakini angalia hili neno kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 14 mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 23. Ona hii siri nikupe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 14:22, anasema nami nitainuka nishindane nao, asema Bwana wa majeshi. Katika Babeli nitang'oa jina la mabaki. Unaona? Mwana na mjukuu, asema Bwana. Unaona? Tena nitafanya hivyo nchi kwa makao ya nungu. Oh, na maziwa ya maji, nami nitaifagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu, asema Bwana wa majeshi. Unaona? Sasa anasema Nitainuka nishindane nao. Unaona? Nitainuka nishindane nao. Umeona? Anasema nitainuka nishindane nao, asema Bwana wa majeshi, katika Babeli nitang'oa jina la mabaki. Babeli kwenye uharibifu, Babeli nchi ya uharibifu. Anasema nitasimama, umeona, nifagilie mbali. Umeona, anaiona Babeli ikiwa imebeba uharibifu, anaiona Babeli ikiwa imebeba uharibifu, anaiona Babeli ikiwa imebeba uharibifu. Kumbe hauwezi kufanya chochote mpaka mahali penye uharibifu ufagie kwa fagio. Unaona, kwa ufagio. Oh my Jesus. Anasema tena nitafanya hivyo nchi kuwa makao ya nungu na maziwa ya maji, nami nitafagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu, asema Bwana wa majeshi. Umeona, anasema nitaifagilia mbali, na anaendelea kusema, anasema Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea, kwamba nitamvunja huyo Mwashuru vipande vipande. Mwashuru, mataifa yaliyokuwa ni mateso kwa ajili ya wana Israeli, katika nchi yangu na juu ya mlima wangu nitamkanyaga chini ya miguu yangu, ndipo nira yake itakapoondoka na mzigo wake utakapoondoka mabegani mwao. Hawa ndio waliokuwa wametesa wana wa Israeli. Unaona, hawa ndio watu wa Ashuru wametesa wana wa Israeli kwa miaka mingi, lakini nasema sasa nitawafagilia mbali, nitawafagilia mbali. Kuna waliokutesa kwa muda mrefu, umenelewa? Kuna waliokutesa kwa muda mrefu. Unapotaka kuomba maombi yao ya ufagio, naomba ukanunue ufagio mpya. Kanunue ufagio mpya. Hii maombi umesikia asubuhi, lakini wewe kanunue ufagio mpya, na siku ya kesho unarudia kuomba hiyo maombi, utaona namna ambavyo Mungu anaenda kufanya kazi. Tutaenda kufagia kila aina ya tatizo lililojificha ndani ya nyumba yako. Tutaenda kufagia matatizo yote, chote kinachofanya uharibifu. Utafagia dukani, utafagia kila eneo la hatima kwenye biashara yako, utafagia kila uharibifu, utaenda kufagia wote, na uharibifu wote utafagiliwa mbali. Ni kufagia uchawi, uganga, ushirikina na mizimu katika jina la Yesu Kristo. Saa hii nataka uombe, na utakaponunua ufagio, unanunua ufagio na unakamata sadaka. Unakamata sadaka yako, unaunganisha pamoja na ule ufagio. Utaanza kufagia, na ukifagia wewe fagia kwa imani. Umeona? Fagia kwa imani kwamba nafagia kila aina ya uharibifu. Nataka nikueleze kitu cha ajabu. Maduka mengi ya watu yameharibika. Umenielewa? Hatima nyingi za watu zimeharibika. My Jesus, hatima nyingi za watu zimeharibika. Vitu vingi vya watu vimeharibika. Ndoto nyingi za watu zimeharibika. Hatima nyingi za maofisi zimeharibika. Ofisi yako ameiloga, amefanya kila aina ya uchawi, ndio maana ofisi yako haipigi hatua. Nyumba yako ameiloga, ndio maana kila siku lazima magonjwa. Nasema hivi, biashara pale kwa duka ya biashara yako wamesharoga, wameshaleta uharibifu. Sasa tunaenda kuwafagia kwa ufagio wa uharibifu. Lazima waharibike. Tunapofagia tu lazima waharibike katika jina la Yesu Kristo. Popote pale ulipo, nataka ukamate huo ufagio, na kila siku asubuhi utatumia huo ufagio ufagie, na utafanya hii maombi katika ulimwengu wa roho. Unasema ninafagia nguvu zote za giza, za kichawi, za kiganga, za kishirikina, wote waanguke, wapasuke, na baadaye unachoma moto zile takataka. Ukichoma moto tayari unasema nimechoma uchawi wao na uganga wao na ushirikina wao. Nataka inua sadaka yako na huo ufagio kama unao na ama una, lakini inua hiyo sadaka yako, huo ndio ufagio. Kamata saa hii, sema kwa jina la Yesu Kristo, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafagia tatizo lolote lililojificha ndani ya nyumba yangu katika jina la Yesu. Ninafagia nguvu za ajabu zinazoishi ndani ya nyumba yangu, kwenye duka yangu, mahali pa biashara, katika jina la Yesu Kristo. Nafuta kabisa Kila shida zozote kwenye mazingira ya nyumba yangu katika jina la Yesu. Ninafagia kila aina ya nguvu za giza zinazotenda kazi kwenye maisha yangu, kwenye hatima ya biashara yangu, kwenye hatima ya kazi ya mikono yangu katika jina la Yesu. Ninafagia kwa mamlaka ya jina la Yesu kila baraa, kila maumivu, kila mapepo, kila uchafu mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninafagia asubuhi ya leo, ninafagia kila aina ya chuki, kila aina magomvi kwenye nyumba yangu, kwenye duka yangu, kwenye biashara yangu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu kila ufagio wa kipepo ambao uliwahi kufagia kwenye nyumba yangu, leo ninaufagia kwa jina la Yesu Kristo. Ninayaondoa mabaya kwenye nyumba yangu, ninaondoa mabaya kwenye mafanikio yangu, ninaondoa kila aina ya uchafu katika jina la Yesu Kristo. Rabakashatatata. Anza kuomba wakati unafagia, wakati unasafisha nyumba yako, anza kufagia kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninatamka kwa mamlaka ya jina Yesu, hili fagio la uharibifu likafagie uchawi wote, uganga wote, ushirikina wote, mizimu yote. Rabakashata rabakosha rekayata sata. Kwa damu ya Yesu Kristo ninafagia madhabahu zote za uharibifu zilizotumwa wakati wa usiku, zilizotumwa wakati wa mchana. Rabo shatarabakosha. Ninafagia, ninafagia, ninafagia matatizo yote, ninafagia magonjwa yote kwenye nyumba yako, ninafagia, ninafagia ushirikina wote, ninafagia rabakashatatata rabakashatatata. Ninafagia, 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 ninafagia riamosatata rabakoribashata rekatatatata kwa jina la Yesu. Kila uchawi waliotuma kwenye nyumba yako, kwenye mji wako, kwenye hatima yako, kwa biashara yako, leo natangaza ninafagia riabosatatatata rakashatatata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakusanya kila aina uchafu, ninaukusanya kila aina uchafu kwa duka yako, kwa nyumba yako, kwa mji wako, kwa jina la Yesu Kristo. Ninauchoma moto, ninauchoma moto. Anza kuchoma moto, choma moto, choma moto, choma moto. Rabakashatata. Ninachoma moto kila aina matatizo kwenye nyumba yako, kwa biashara yako, kwa mji wako. Riabakayata satata rakashatata. Ninachoma madeni, ninachoma mateso, ninachoma matatizo, ninachoma kila aina ya mateso aliyotuma. Aya sheka moto, aya sheka moto. Waibrania 12:24 Biblia inasema Mungu wetu ni moto la leo. Shabako yakayanta rakayatasa rapakoshata rakayatasa rapako rabakosha. In the mighty name of Jesus. Ramakoria baseke yes akaya emakoria masa rababakoshata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninasafisha nyumba yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kona napasafisha, kila kona ninasafisha. Oh, kwenye ofisi yako ninasafisha, kwenye kazi ya mikono ninasafisha. Riba satata ratatata ratatata rabakora rashatata resate rabakoria rasete randoru riabababa resete riata rababa rabababa risayatata rabagora rababasata rianda riandara rasatata rababa risatata moria mosa ribasatata raboria satata ramosatata rababasatata rekerere satata raboseterere shamako rabakara resatata rabakashata kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, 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 natangaza, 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 natangaza kwa jina la Yesu Kristo, nyumba yako imesafishika, mji wako umesafishika katika jina Yesu, katika jina Yesu. Oh my Jesus, my Jesus, my glory. Kuanzia sasa ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, nimefagia mji wako, waganga na wachawi na washirikina hawatatesa tena nyumba yako kila siku asubuhi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kila siku asubuhi omba maombi ya ufagio, fagia uchawi wote na nguvu zote za giza, na utashangaa unaomba maombi hayo unarudia, na utaona nguvu za giza zinatoweka ofisini na kwenye nyumba yako, na utashangaa kitu ya ajabu sana. Naomba uchukue hiyo sadaka ya ufagio na ipande kwenye hii namba ya 0756 934 903, na mkono wa Mungu unaenda kuwa thabiti na Yesu Kristo anakwenda kudhibitika ndani yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na neema ya Yesu iwe juu yako, na sadaka yako ikaondoe matatizo yote katika mji wako na katika ofisi na katika biashara, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Nichukue nafasi kualika sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi na hapa hapa Gairo Morogoro nchini Tanzania, ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Shalom, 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 shalom.